Mmeiona hii? Hii ndo kinga ilikuwa inamsaidia Nyau. Sasa inatakiwa tupambane kadri ya uwezo wetu tuipate kinga ambayo inamsaidia mke wake, kwa sababu mke wake naye ana kinga kali sana. Sijui mnanielewa? Hatutaki kufanya uzembe kwenye hili, kwa sababu ndugu yetu yuko kwenye shida kubwa mno.
Nashukuru sana Bi Tausi kwa msaada wako. Nashukuru kwa sababu unaona jinsi gani unanipambania. Nikilimaliza hili na kuahidi nitakupa zawadi kubwa sana.
Nadhani mmenielewa. Mnaweza mkaenda tukaonana baadaye.
Asante, nashukuru.
Dada yangu, mimi si nikuambia kabisa kwamba hamtakiwi kuvivua hivyo vitu.
Ni kweli kaka, lakini amedai kwamba eti akioga nayo itaingia maji. Kwa hiyo alivua akaweka juu ya dirisha, baadaye hakuna kitu. Sasa mimi ningefanyaje? Naomba kaka yangu tafadhali, kama kuna uwezekano mtafutie kinga nyingine, kwa sababu hatuwezi kuishi hivi bila kinga. Tutaishije na watu wabaya kaka yangu?
Kwa sasa kupata kinga nyingine mpaka nyumbani, na unavyojua sina mawasiliano yoyote sasa hivi.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Mimi sielewi.
Wacha nifike nilikokuwa naenda, alafu nikirudi tutaongea.
Sawa kaka.
Majengo, lengo la kukuita hapa nataka kujua ni kitu gani alikuambia mama yangu kikakufanya mpaka ukaondoka pasipo kuonana na mimi.
Deko, inaonyesha wewe na mama yako mko pamoja, si ndio?
Tuko pamoja? Tuko pamoja kivipi?
Nisikilize. Kama uko pamoja na mama yako, kuanzia leo mimi na wewe basi. Na utakapoendelea kunifuatilia nitakufanya kitu ambacho hutaamini katika maisha yako. Naomba uniache.
Sasa mbona simuelewi? Anazungumzia nini?
Yeah. Oh. Kitabu changu wezi kukifunga kama hujaniumba, maana riziki zangu anajua Mola. Yani elimu ya walimu ndo inanitesa, yani inanisumbua nakosa, hakuna nayeamini.
Vai. Haya, unapotoka ni wapi?
Niko nimeenda kwa rafiki yangu.
Kwa rafiki yako. Hivi mwanamke niongee na kitu gani uweze kunielewa? Hivi kwa nini unapenda sana hii toka ingia, toka ingia? Ni mwanamke gani usiweza kutulia nyumbani kwako? Unaweza kuniambia kwamba ni lini au marafiki zako waliweza kunyanyua kwato zao nyumbani huko kuja hapa kushinda na wewe?
Lakini mume wangu niko naomba tu nisamehe. Nilijua utachelewa kurudi ndio maana nikatoka mara moja.
Usiniambie lakini mume wangu. Wewe ni mwanamke gani ambao huwezi kutambua umuhimu wa mume wako? Kwamba saa hizi ni muda mume wangu amerudi nyumbani nikamwandalie chakula. Mimi nimerudi muda mrefu nimekaa. Tena kibaya umefunga kabisa na mlango. Sikize nikwambie, hiyo michezo siipendi. Na kuanzia leo sihitaji tena kuona ujinga kama huo. Na kama umeshindwa kukaa ndani kwangu ni bora uniambie uweze kwenda huko huko kwa wapumbavu wenzako.
Naomba uingie ndani ukaniandalie chakula, kwa sababu nahitaji pia kutoka muda huu. Vipi, mbona unaangalia sana?
Nashangaa mbona umenawa mapema?
Kwani mtu alikuwa akinawa semesha shibe maana? Alafu mbona mpaka sasa Sule bado hajafika?
Unaniuliza mimi hali ya kuwa yule ni mdogo wako. Sijui kwa nini hajarudi. Na ingekuwa ni mimi ndo nimechelewa kurudi, ungebwata mtaa mzima ungejua. Kila mtaa ungejua kwamba Vai amechelewa kurudi. Haya, mdogo wako mpaka sasa hivi hajarudi. Lakini unauliza kawaida tu.
Unajua kuna wakati mwingine mnakifanya hichi kichwa kiume mpaka kinashindwa kufikiria kesho. Yaani wewe Sule, sijui miguu yenu mmekula vitu gani. Unajua kuna muda najiuliza au ni miguu ya kuku ambayo nilikuwa naletaga humu ndani ndio imesababisha yani mfumo mzima wa miguu. Mmekuwa kama mmechanjiwa.
Mume wangu, mbona wewe uishiwi gubu humu ndani? Hivi ni lini utakaa na familia yako ukaongea nao vizuri?
Oh, kwa mimi nina gubu.
Ni muda wote unabweka, muda wote unabwata. Wewe ni mwanaume wa aina gani? Kitu kidogo unakikuza. Kitu kidogo unataka kiwe kila mtu ajue mtaa mzima kwamba wewe unaongea. Hivi mwanaume gani hujui kukaa vizuri kuongea na mke wako? Wewe ni shoto kulia tu, si ndio? Mimi sijapenda ujue.
Hey. Hata chakula kishuke. Nilikuwa namuulizia Sule. Sasa basi atanikuta leo hapa. Yes, amekuwa mwenyeji. Huu mji wote huu si wanamjua sasa. Anaweza kujamulia toka, anaenda kufanya mambo yake. Na wewe naye unatoka, sio mna ajenda gani? Sasa atanikuta ndani.
Mama, kwa nini lakini unanifanyia hivi? Kila mwanamume ninayempata mimi lazima aniache. Kwa nini lakini?
Unataka kujua kwa nini nimekufanyia hivyo? Ni kwa sababu nusu ya mwili wako nilishautoa kafara muda mrefu sana.
Vipi udugu wangu? Mbona toka nimefika na kuona kama vile uko sawa?
Yaani wewe acha tu, kuna kitu kinanichanganya akili yangu mpaka nashindwa hata kuelewa. Hivi unajua jana nilivyotoka na shemeji yako wakati tunaenda kule, kuna sehemu tulifika, shemeji yako akaniambia amesahau simu. Akabidi airudie wapi? Nyumbani. Wakati ameniacha pale nimesimama, yani ghafla tu pa kibaka kapita shwa, akapita na mkoba wangu, akapita na simu yangu. Sasa wakati natahamaki nifanyeje? Si unanielewa?
Nakuelewa.
Wakati natahamaki nifanyeje, muda huo shemeji yako anarudi. Hapo hapo shemeji yako karudi, kuna mkaka katokea. Kabeba simu yangu, kabeba mkoba wangu. Sasa nikajiuliza, wakati nafanyiwa lile tukio, hapakuwepo hata mtu mmoja. Huyo kaka hivyo vitu kavipata wapi?
Au nikuonyeshe?
Yote kumi. Inajua mtu kukusaidia, mimi niliona asante yangu haitomsaidia chochote. Kwa mawazo yangu yote, nafsi yangu inanisuta. Nimtafute huyo kaka walau nimpe asante yake.
Sasa Davai, mtu mjui unamfuatia nini? Achana naye. Eh?
Aji, naachana naye vipi? Mtu kakufanyia wema unaachana naye vipi?
Sasa unamjua?
No. Mimi kwa kweli nitamtafuta, nitahakikisha nampata. Haki ya Mungu.
Sawa, nitakusaidia.
Na hiyo ndio sababu iliyofanya mimi nikuambie tumpambanie Omari aweze kupona, kwa sababu wewe huwezi kuendeleza familia yangu.
Deko. Jibu langu vipi mama? Mimi nakupenda mtoto. Naomba unielewe kijana mwenzio. Si nishakuelekeza jinsi ninavyokupenda. Deko. Deko. Deko.